Mambo vipi, mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo kawise, kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakuletea taarifa zote ambazo zinafanya vizuri na kutrendi na kufanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo. So la kufanya ni kwamba we kama mdau na mfuatiliaji wa update zetu, tunakukumbusha tu kuhakikisha umesubscribe then unakometisha kinoma noma. Sasa issue kubwa ambayo you have to know ni kwamba Ibraah alishusha nyimbo ya Bando kupitia kutoka katika mtandao wa YouTube na akawa ametoa taarifa kwamba ataushusha katika digital platform nyingine ambapo tunazungumzia Apple Music, Audiomack, Spotify na sehemu nyingine ambazo zipo kwa ajili ya biashara ya mziki. Sasa baada ya kuwa amezungumza maneno hayo hapo, Bando alikuja kuposti akasema okay, kama unahisi ni sahihi kufanya hivyo basi it's okay, wewe fanya tu, shusha hiyo nyimbo and ni fresh tu, haina noma. Kama ndo umeamua kulipa hasara haina noma. Lakini madai ya Ibraah yalichokuwa na kidai ni kwamba anasema kwamba Bando inabidi afate utaratibu, afate sheria, afate utaratibu, kwamba kila kitu ni lazima kiende kwa mfumo. Sawa, ni kweli lazima utaratibu ufatwe, lakini Ibraah mbona hakufuata utaratibu? Na kwa nini anawashurutisha wenzake wafuate utaratibu lakini yeye hakufuata utaratibu? Ndipo ambapo ikamuibua Harmonize, na watu wengi wakawa na comment wakimtagi Harmonize na nini na nini, kitu ambacho kilipelekea Harmonize aweze kujitokeza na kufunguka kwamba okay, wewe bwana mdogo, sawa, unasema ni sahihi kwamba Bando inabidi afate utaratibu na akulipe na vitu kama hivyo, lakini mimi umeondoka Konde Gang, sijakulipisha pesa yoyote na nimekuacha huru, japokuwa wewe ndio ulianza kuvunja mkataba, ulianza kupokea show mwenyewe, ukaanza kufanya show ukiwa ndani ya lebo, na pesa zote ambazo ulikuwa unaingiza zilikuwa zinufaishi lebo ambayo unafanya kazi, watu ambao wanakutengeneza na kukusimamia katika mziki wako, ila chochote ambacho ulikuwa unakipata ulikuwa unakifanya mwenyewe, lakini hakuna mtu aliyekufungulia kesi mahakamani, hakuna mtu aliyekwenda kukushtaki, wala hakuna mtu aliyekudai utoe hizo pesa ambazo ulikuwa unaziingiza. Lakini now unakuja kumfanyia mwenzako ubaya ambao wewe uliufanya huo ubaya na hakuna mtu ambaye alikuhukumu kwa ubaya uliofanya. Na Harmonize akazungumza na akasema kwamba I told people kwamba wewe bwana mdogo ni dogo ambaye hauna shukurani, lakini pia una roho mbaya, na sasa hivi umeamua kuidhihirisha roho mbaya yako kwa watu wengine ambao they are good people, ni watu wazuri na hawana baya. Na kingine ni kwamba sio wa kwanza Bando, ulimzingua Vanilla pamoja na Dayo pia uliwazingua, na ni tabia yako kumzingua kila mtu ambaye unafanya naye kazi na unatamani, yani unatakaga kuonekana kwamba yani wewe uko sahihi na haukosei, lakini ni kitu ambacho sio kweli. Hauko sahihi na unazingua. Basi kama unataka kumlipisha Bando kwa kufuta nyimbo zake, basi naomba na mimi uje unilipe bilioni yangu moja kukutengeneza kuwa Ibraah. Njoo unilipe. Si unataka kulipisha wenzako? Basi njoo unilipe pia, kwa sababu nimekutengeneza, nimekubrandi mpaka hapo ulipokuwa, lakini haujanilipa fedha yoyote. Mimi wakati natoka WCB nimelipa milioni 600, Rayvanny alilipa bilioni 1, na wengine wengine wengi wanaotoka kwenye record label huwa wanalipa pesa, lakini wewe haukulipa pesa ya aina yoyote. Kwa hiyo ingekuwa vema kwamba uzuri ambao ulifanyiwa wewe au msaada ambao ulifanyiwa wewe pia alipiza wema kwa watu wengine pia, lakini wewe umefanyiwa msaada, umefanyiwa mambo mazuri, lakini wewe ndo unakuwa wa kwanza kuwagandamiza watu wengine ambao ni hustlers kama wewe, wanafanya mziki wao wenyewe, hawana chochote na wanaishi kupitia huo mziki. Mtu katumia gharama zake zaidi ya pesa, ikainvest kufanya video, ikainvest kufanya audio, lakini wewe unakuja from nowhere unakuja kumkandamiza na kuua ndoto zake. Kama ulikuwa hauna mpango wa kuimba naye au ulikuwa hutaki kuimba naye, ungekausha tu, ungenyamaza, jambo lingeisha au jambo lingepita, lakini sio ambacho unakifanya au ambacho unawafanyia wenzako. So Harmonize ameiongea in deep sana.
Na kusema kweli ni kweli kwamba bwana mdogo alichokifanya sio kitu kizuri, ni kitu kibaya na hakijengi ila kinabomoa. Sasa wewe kama mdau, tuambie komenti yako kwamba unahisi ni sahihi Ibra alichokifanya kwa mwenzake Bando au hayuko sahihi alichokifanya kwa Bando. Then dondosha komenti yako na kufanya hivyo na kuometisha kinoma noma.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.